Idadi ya vifo kutokana na janga la virusi vya corona nchini China imefikia watu takribani 304 kufikia jana usiku, baada ya watu 45 kufariki dunia katika siku iliyotangulia. Tume ya afya nchini humo imesema vifo hivyo vipya vilitokea katika mkoa wa Hubei ambao ndio kitovu cha mlipuko wa virusi hivyo. Kote nchini China kulikuwa na maambukizi mapya ya watu 2590 jana Jumamosi, na hivyo kufikia jumla ya idadi ya watu 14,380 walioambukizwa mpaka sasa. China inaendelea kutengwa wakati hatua za kudhibiti usafiri duniani zikiendelea kuchukuliwa na kufutwa safari za ndege. Janga hilo limesababisha mataifa mengi kuwahamisha raia wao, huku mashirika ya ndege yakisitisha safari kwenda nchini humo. Hatua hiyo pia inatishia kuathiri kwa kiasi kikubwa kushuka uchumi wa taifa hilo la pili kwa ukubwa wa kiuchumi duniani. Kumeripotiwa zaidi ya visa 130 vya maambukizi ya virusi vya corona katika karibu nchi nyingine 24 duniani. Rais wa mamlaka Palestina Mahmoud Abbas amesitisha mahusiano yote na Marekani na Israel yakiwemo yanayohusiana na usalama baada ya kuupinga mpango wa amani ya Mashariki ya Kati uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Abbas alikuwa mjini Cairo kuhutubia mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu ambayo iliwaunga mkono wa Palestina katika upinzani wao kwa mpango huo wa Trump. Abbas amesema tayari wameshaifahamisha Israel kuhusu hatua hiyo ya kusitisha mahusiano. Maafisa wa Israeli hawajazungumzia kauli hiyo ya Abbas. Vikosi vya Israel na mamlaka ya Palestina kwa muda mrefu vimekuwa vikishirikiana katika maeneo ya ulinzi ya Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israeli ambayo yako chini ya udhibiti wa Palestina. Palestina pia ina makubaliano ya ushirikiano wa kijasusi na shirika la kijasusi la Marekani CIA ambayo yaliendelea hata baada ya Palestina kuanza kususia juhudi za amani za utawala wa Trump katika mwaka wa 2017. Manuari ya Japani imeondoka leo katika bandari yake karibu na mji mkuu wa Tokyo kwenda katika operesheni ya kuzilinda meli za kibiashara na mafuta zinazopita katika ghuba ya Omani ambazo husafirisha 90% ya mafuta yanayotumika Japan, wakati mvutano katika Mashariki ya Kati ukifukuta. Manuari hiyo inayojulikana kama Takanami inayobeba helikopta za kivita ikiwa na wahudumu wake 200 itatumika kuzipa ulinzi meli zinazoelekea katika bandari za Japani. Serikali ya Waziri Mkuu Shinzo Abe imesema iko tayari kuamuru matumizi ya nguvu zikilinda meli zilizoko hatarini. Hatua ambayo ni tata kwa sababu katiba ya Japani inayopinga vita inakataza matumizi ya nguvu za kijeshi kutatua migogoro ya kimataifa. Habari hizi za mataifa zimeletwa kwako nami Yasin Talisu wa Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.